Tukae kwenye viti. Mwimbaji aendelee tu kuimba.
Moyo wangu, gusa moyo wangu, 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 moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, Yesu, Baba ponya moyo wangu, uponye moyo wangu, ponya moyo wangu, Yesu, Baba ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, ponya moyo wangu.
Nataka tuongee wote. Kuna kifungo kikubwa.
Nisaidie mama.
Naona siku mbili zilizopita
Last 2 days, it's a very big bondage in you.
ukiwa umewazia sana kwa habari ya mtoto.
You are thinking deeply about a child.
Kweli.
True.
Kweli baba.
It is true, prophet.
Lakini the issue, mahali umelelewa, naona mtu mmoja mzima
The problem, I can see a grown-up person
nje na mamako.
outside your family, your mother.
Naweza tuambia
May you tell us more?
Upande wa mamangu
mahali umelelewa nje na mama,
Where you have been raised up outside your mother.
kuna mtu umekaa naye.
There is a person you used to stay with,
nimelelewa na mamangu mkubwa.
my older grandmother.
Ninaona katika hii eneo
In that place,
upande wangu wa kulia
on my left,
kulikuweko na mtu mmoja mzee mweusi.
there was a black old man.
Naweza tuambia zaidi.
Confirm.
Kwa eneo lile alikuwepo mbaba, ni jirani na pale,
In that place, there was an old man, black, as you said.
Alikuwa ni mfugaji.
He used to keep animals, livestock.
ni mjomba wangu.
Is my uncle.
Chanzo chako kimeanzia maeneo hayo.
That's the source of your problems.
Lakini the issue nyingine,
Another problem, another source of the problem,
mtu mmoja mganga wa kienyeji alikutaka
a witch doctor wanted you in body
uwe naye kwenye relationship,
to be in relationship,
Ni kweli nilipo
na hapo ndio kifungo kikubwa.
and he put you in a big bondage.
Wakati maombi alikuwa anaendelea, nikaona mguu wako wa kushoto
When the prayers were on, I saw your left leg.
kuna uchawi umekaa,
There is a witchcraft there.
and ndio maana kuna wakati
And that's why sometimes
unasikia upande huo unauma.
you feel that side is painful.
kweli baba, huyo mganga unayemsemea alikuwa ni rafiki yake na yule baba mdogo.
Confirm? It is true, prophet. Even sometimes I can't walk.
Mungu, nilikuwa
Ilikuwa nini?
What was it?
kipindi nimekuja, nilikuwa sina muda mrefu sana baba.
Unaongea vizuri upate kusaidiwa.
Speak properly, speak properly.
Mama akanipeleka huko kwa sababu tayari alipelekwa na rafiki yake ambaye anamjua.
My mother took me to that area.
Ndipo nikaanza kutumia madawa na kuna vitu alinifanyia, wakasema kwamba amevitoa sehemu za siri kwamba ni kifungo.
I started using charms.
Ndio maana tumbo langu lilikuwa linaniuma kila wakati.
And that's why I've been suffering from stomach all the time.
Ndipo nikaanza kutumia hizo dawa, lakini kuna vitu pia nitaka kuvifanya kale, nitaka kimapenzi.
Hiyo ni chanzo pia ambayo inakufanya
That's a source which makes you
au mateso yako hapo,
those temptations to be in you.
na kutamkia mtoto wa kike ndani yako
I declare a girl child, female child in you.
kwa jina la Yesu.
Receive baby girl in you.
Imekuwa.
It has happened.
Na hiyo laana huyo mganga
And that curse from that witch doctor, let it return back to him
ikamrudie mwenyewe katika jina la Yesu.
by the name of Jesus.
Uko huru kuanzia tarehe ya leo.
You are free from today.
Mungu na akakupe uzao.
And God to give you children.
Amen.
Amen. Clap for Jesus.
Ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Prophet Joshua Mapesa.